Blue and white kuanzia sasa hivi. Tulishamalizana naye tangu mchana.
Na mmekuwa katika mawindo ya muda mrefu kumsaka, ama baada ya kuona kwamba amewashindilia Yanga bao 3 katika mchezo mmoja?
Hamna, sisi tulikuwa tunamfuatilia muda mrefu, na kwa sababu kipindi cha usajili kimeshafunguliwa, ndio pilika za usajili sasa zinaanza. Kwa hiyo ndio tunaendelea na usajili.
Bila shaka baada ya Sopu tutarajie kuona sura mpya nyingine kutoka Tanzania.
Kwa Tanzania nafikiri tumemaliza,
Kwa hiyo mmefunga mahesabu kwa wachezaji wazawa.
hamna mwingine atakayeingia.
Sasa tunaelekea katika medani za kimataifa.
Kimataifa tumesha saini wale wachezaji watatu, lakini bado tuna wachezaji wengine wawili ama watatu. Kuna golikipa na position nyingine moja na mwingine mmoja wa position ya kati.
Kwa hiyo tutarajie lini pengine mashabiki wa Azam wataona sura mpya nyingine?
Tunaendelea kuhangaika kipindi hichi, unajua timu imeenda kupumzika, wachezaji na makocha, lakini kwa mimi na viongozi wenzangu hatuko kwenye mapumziko. Sasa hivi sisi ndio tunachakarika ndani na nje mpaka tutakapokamilisha ndio tutapumzika.
Kwenu mnauzungumziaje msimu ambao umemalizika na umekuwa katika ndoto ya kulichukua taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara bila mafanikio hadi hivi sasa, ukiwa CEO wa Azam Popat?
Msimu huu haukuwa mzuri kwetu, ni msimu ambao hatutousahau. Tumepambania kuipata nafasi ya tatu mpaka mechi ya mwisho. Kwa hiyo ametufunza kitu, na ile kiu ya kutokuwa tena kupambania nafasi ya tatu mpaka dakika ya mwisho hatutaki tena iturudie. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya kupambana zaidi msimu ujao.
Tunapambana na tunapambana ili kuweza kufanya vizuri msimu ujao. Hayo ni maneno ya mtendaji mkuu wa kikosi cha Azam Amin Popat akibainisha.
Kwanza nafikiri Azam ni sehemu nzuri, kwanza kwa umri wake, lakini pia kwa kipaji ambacho anacho. Wote tumekuwa tumashahidi, kwa sababu unapozungumzia Azam unazungumzia timu ambayo imekuwa ikilea vijana, vijana wengi wametokea pale, lakini pia ni timu ambayo imekuwa haina presha kubwa. Leo hii mtu kama Sopu pengine angeenda timu za Simba na Yanga angepata changamoto ya watu kutaka mafanikio ya haraka na kwa kasi zaidi, kitu ambacho pengine kingeweza kumtoa kwenye njia, lakini anakwenda kwenye timu ambayo imekuwa inaamini katika soka la vijana, inaamini katika kuwekeza. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ambayo si tu kwamba atakwenda kuisaidia Azam, lakini pia itakwenda kumsaidia kuweza kukuza career yake. Kwa hiyo nafikiri mimi kama kuna sehemu ambayo amepatia, basi amfanye chaguo sahihi kwenda kwa timu ambayo inaweza ikakaa naye zaidi ya miaka 4 na baadaye akaja kuwa bora. Lakini pia ukiangalia amekuwa ni kijana ambaye mwenye njaa mafanikio, wote ni mashahidi, ameanza kufanya vizuri katika ligi, katika kombe la FA. Kwa hiyo nafikiri ni usajili mzuri wa Azam, hasa akienda kuongeza nguvu kwa safu yao ambayo ina watu ambao wana experience, wanazungumzia kama kina Kola, wakina Bombo. Kwa hiyo wakipata kijana kama Sopu atakwenda kupata vitu vingi kutoka kwa wageni na pengine baadaye akaja kuwa bora zaidi kuliko ambavyo leo tunaweza kumwangalia.
Hapo kwenye swala la presha, ukiwa unaamini kwamba presha kubwa iko kwa Simba na Yanga, lakini inavyoonekana matajiri wa Azam wameamka na sasa hivi wameanza kuingia wao mtaani kabisa kuona kwamba wanafanya usajili wa uhakika. Huoni kwamba sasa pengine na wao watataka pengine mashinikizo kwa wachezaji wao na kuhakikisha kwamba wanaanza kuitetea brandi ya Azam? Azam imewekeza kwa asilimia kubwa vitu vingi ambavyo mpaka hivi sasa ukijaribu kuangalia kilichopo sicho kendi sambamba na uwekezaji ambao umewekwa ndani ya Azam.
Fikiri tukisema kwamba sicho, hapana. Nafikiri miongoni mwa malengo ambayo walikuwa nayo ni kuhakikisha kwamba wanakuza soka na kuibua vipaji, na hilo kweli wamefanikiwa, kwa sababu kama ukiangalia asilimia ya timu za ligi kuu zote zina vijana kutoka Azam. Lakini pia ukiangalia hata vile ambao wamekuwa wakiwachukua, wengi wao unaweza kuangalia umri ambao wanao, hata ambao wamewasaini kutoka labda ile timu nyingine, ni vijana wadogo ambao unaweza kuwatumia katika miezi mitatu, miezi minne. Lakini pressure tunayoizungumzia, kuna pressure ya management, kuna pressure benchi la ufundi na kuna pressure ya mashabiki ikiendana na historia ya timu husika. Leo unapozungumzia Yanga ni watu ambao kwenye kila mwanzo wa msimu, yaani ukiwaambia mawazo yao ni kikombe, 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 lakini pia wana historia ya kuchukua vikombe. Kwa hiyo pressure ambayo wanayo mashabiki wa Simba na wa Yanga, wanahisi wao wana haki na klabu inawajibika kupata matokeo hata kwa bingwa kwenye kila msimu. Lakini nafikiri hiyo pressure kwa upande wa Azam bado haijafika kwenye kiwango, lakini kama wataendelea kutengeneza timu wakapata mashabiki wengi, wakawa wapata makombe ya mara kwa mara, naamini huko mbele watakuwa na pressure mashabiki ambao sasa kimsingi ipo Simba na Yanga.
Kwa hiyo Azam hawana presha ya mataji.
Pressure ya mataji wanayo, nia wanayo. Ndio nikasema hizi pressure zimegawanyika. Pressure ambayo wanayo tajiri wa Azam Yusuf amewekeza nyingi ni kubwa, akiona kwamba anapata mataji na
Asante sana, asante sana. Tuagane na.